Yes, mambo vipi popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni ChazBeda TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel ChazBeda TV. Bonyeza kitufe hapo cha subscribe, kibonyeza hapo tayari unakuwa kwanza kupata habari moto moto punde zinapotokea. Tunaendelea na mchakato majimboni kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Na sasa basi, kama nilivyokuambia, leo tutaenda kuangalia kama muda utaturuhusu sawa, lakini tunakuangalia hawa top 10 yetu niliyokutajia kipindi kilichopita, wale 10 wa 2020. Tutapiga hiyo, alafu pia tutaangalia na wapya walioingia na jinsi ambavyo na wenyewe kwa kweli wameleta hamsha hamsha ya kutosha kwenye uchaguzi huu. Nikianza na wale waliopita top 10 ile, Noel Severe. Noel Severe aliingia katika uchaguzi ule kama surprise package, yani kama vile watu hawakutarajia kama kuna mtu anaitwa Noel Severe angeingia kwenye uchaguzi ule, na pengine kutokana na aina ya siasa zake ambazo alikuwa akizifanya. Manake pia huko nyuma alikuwa katika umoja wa vijana kwa kipindi kirefu tu, nafasi mbalimbali katika jumuiya ya umoja wa vijana mpaka ngazi ya kitaifa alikuwa kule, lakini alivyokuja kwenye kinyang'anyiro cha ubunge pengine alisurprise watu wengi. Alisurprise watu wengi kwa sababu kwanza wengi hawakutarajia kama kuna mtu anaitwa Noel Severe angeingia, lakini aliingia kwenye kinyang'anyiro kile, na surprise kubwa zaidi ambayo aliwashangaza watu wengi ni kwa jinsi ambavyo aliweza kufanikiwa kuongoza kwenye kinyang'anyiro kile. Wengine wanasema mbona huyu mtu hafahamiki, mbona hatumjui, hatumjui, lakini ndio huyu hamjui, imekuwaje mlimpigia kura na kaongoza? Masuala hajulikani, hajulikani, anakaa wapi? Anakaa Dar es Salaam, anakaa sijui wapi, anakaa Arumeru, ana kwao huko Arumeru, lakini mwisho wa siku yeye ndio alishika nafasi ya kwanza baada ya wajumbe kumpigia kura na akaongoza kwenye kinyang'anyiro kile. Noel Severe naye anasemwa semwa kwenye uchaguzi, utaongea baadaye. Lakini mwingine huyu Dr. Johannes Lembulung Lukumai. Daktari Johannes Lembulung Lukumai ni msomi mbobezi katika sekta ama fani ya masuala ya matibabu, afya. Naye aliingia siasa zake za kimya kimya hivi, hayupo hayupo, kumbe yupo, lakini aliweza kufanikiwa kushawishi wajumbe na kuongea nao na wakamwelewa, wakamiminia kura ambazo zilimfanya yeye aweze kushika nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro kile cha 2020. Daktari Johannes Lembulung Lukumai, mmoja kati ya wabobezi wazuri kwenye mambo ya afya, akiwa amesoma na amebobea katika sekta hiyo ya afya. Dr. Johannes Lembulung Lukumai, nafasi ya pili ambayo aliweza kunyakua kipindi kile baada ya wajumbe kumwelewa kwamba huyu anaweza kutusaidia katika nafasi ya ubunge, wakamiminia hizo kura. Sasa safari hii pia anasemwa semwa yumo. Mwingine alikuwa ni Engineer David Lemilia, David Saiguran Lemilia. Engineer David Saiguran Lemilia, siasa zake naye alifanya siasa zake ambazo alichanga karata zake vizuri, akaweza kufanikiwa kushika nafasi ile ya tatu kwenye kinyang'anyiro kile. Wajumbe walimuelewa kwa kiasi chake na akaweza kumiminia kura na kupata nafasi ya tatu kwenye kinyang'anyiro kile. Siasa za wastani, pita pita kwa wajumbe kuongea nao, jamani, nipo nitawasaidia, nitafanya hiki, nitafanya kile. Hatimaye akapata zile kura ambazo zilimsaidia kushika nafasi ya tatu. Kama ilivyo kwa nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, kwa maana ya Noel Severe, Dr. Johannes Lembulung Lukumai na huyu Engineer David Lemilia, wote hawa ni kwa mara ya kwanza walikuwa wakiwania kinyang'anyiro kile cha kuteuliwa na chama kugombea ubunge ama kupeperusha bendera na kuwa wabunge katika jimbo hili la Arumeru. Nafasi ya nne ni tofauti. Nafasi ya nne yeye ni mkongwe, mzoefu kwenye nafasi, kwenye masuala haya ya kuwania kinyang'anyiro. Huyu si mwingine bali ni Lekoko Pine Lepilal. Lekoko Pine Lepilal, yeye hii haikuwa safari yake ya kwanza. Alishafanya hivyo kipindi cha nyuma takriban kama awamu mbili tatu, akiwania nafasi ya ubunge bila mafanikio. Na mafanikio makubwa zaidi ambayo aliyapata huyu Lekoko Lepilal Pinel ni uchaguzi ule wa 2015 nafikiri, ambapo yeye alishika nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro kile akipambana au akichuana na sasa hivi ni mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya mkoa, mzee wetu mzee Sabaya, mzee Loy Thomas Sabaya akishika nafasi ya kwanza, Lekoko Lepilal Piniel akishika nafasi ya pili. Na kabla hapo pia 2010 Lekoko alikuwemo. 2010 alikuwemo pia, haikuwa riziki. 2015 alikuwemo, haikuwa riziki. 2020 akajaribu tena, haikuwa riziki, ikawa yeye ameshika nafasi ya nne. Kwa hiyo katika kinyang'anyiro kile yeye ni mzoefu, yeye ni mkongwe wa kugombea kinyang'anyiro kile, lakini ndio hivyo tena akashika nafasi ya nne Lekoko Piniel Lepilal. Nafasi ya tano naye alikuja kwa mara ya kwanza kwenye kinyang'anyiro hichi cha 2020, Mwalimu Ezekiel Elfas Mollel for the first time naye aliingia akamwaga sera zake, akaongea ongea na wajumbe wakamwelewa, akampa kura ambazo zilimwezesha yeye kushika namba hiyo ya tano, nafasi ya tano. Nafasi naye kwenye siasa Mwalimu Ezekiel kabla ya hapo kidogo hakuwa akijulikana kihivyo sana, lakini alipambana. Nafasi ya sita naye ni mkongwe kwenye siasa za Arumeru. Nafasi ya sita namzungumzia Noah Lembris Saputu Mollel, mheshimiwa, ambaye yeye amekuwa diwani kwa takriban vipindi vitatu, kwa maana ya miaka 15 kwenye kata yake ile ya Olturumet 15 kupitia upinzani. Kama nakumbuka vizuri, ilikuwa ni chama cha NCCR Mageuzi, kwa diwani kupitia chama hicho cha NCCR Mageuzi, lakini baadaye akaenda chama cha Chadema, akawa diwani kupitia chama cha Chadema hicho na ni msiasa mkongwe kwa kweli, kwa sababu miaka 15 kuwa mpinzani, chama cha upinzani, kuwa diwani, watu wanakuchagua na kuchagua, sio ni mkongwe mzoefu, anajua mbinu za kupita pita lazima tuheshimu hilo. Kwa hiyo Noah Lembris alishika nafasi ya sita huyu, alikuwa yeye ni mzoefu kwenye masuala haya ya siasa za Arumeru, lakini kwenye swala la kugombea ubunge naye ilikuwa ni awamu yake ya kwanza akijaribu kwa mara ya kwanza. Na kihistoria zaidi kuhusu Noah Lembris ni kwamba yeye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa ni diwani wa kata ya Olturumet. Lakini katika kinyang'anyiro kile, ile masuala ya kuunga mkono juhudi, wakati ule Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, akiwa amefanya kazi nzuri, basi wapinzani wakawa wanamuunga mkono kwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa waliojiunga ni pamoja na Noah Lembris Saputu Mollel. Alijiunga Chama cha Mapinduzi, akaachia nafasi yake mwenyekiti wa halmashauri na baadaye akawania ubunge. Ni ndani ya muda mfupi tu, takriban ndani ya miezi 6 hii. Katoka Chadema kaja CCM, ndani ya miezi 6 anajua anagombea ubunge, anapambana, anapata kura hizo ambazo zimemwezesha kuwa nafasi ya sita. Kwa hiyo tusimchukulie poa. Imagine mtu amekaa upinzani kipindi chote hicho, miaka yote hiyo alikuwa upinzani, anajiunga na CCM ndani ya miezi 6 anagombea, anashika nafasi ya sita kati ya wagombea 61. Unaweza ukapata picha kwamba na yeye si haba, ni mwanasiasa mzoefu, mbobezi, akashika nafasi ya sita. Akateuliwa kugombea ubunge, chama kikamrudisha na ikawa surprise package. Watu wakashangaa, ha, imekuwaje? Noah Lembris Chadema anarudishwa na kushika nafasi ya kwanza. Kusema kweli, jimbo lilihamaki, habari zikawa nyingi sana, habari zikawa nyingi. Kwa nini namba 1 amekatwa? Kwa nini basi wasimchukue namba 2? Kwa nini namba 3? Kwa nini namba 4? Kwa nini imekuwa mpaka 6? Lakini mwisho wa siku chama cha kinasema kwamba yule ambaye kuongoza kwenye kura ya maoni si kwamba ndio ticket kwamba chama kitakuteua. Chama kina utaratibu wake na kina vyombo vinachunguza na vinafanya vile na vile. Mwisho wa siku yule ambaye chama kinamleta, wanachama wote hamna budi kumuunga mkono. Ndivyo ilivyotokea kwa Noah Lembris Saputu Mollel. Lakini pia ilitokea kidogo changamoto za hapa na pale, maneno ya hapa makubwa hata kwenye kampeni na nini, oh, huyo mbunge sio wa kwetu. Wengine wakisema kwamba labda wakati huo huyu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati ule Dr. Charles Mahera ambaye yeye alifanya kazi na Noah Lembris kwenye halmashauri. Noah Lembris akiwa mwenyekiti wa halmashauri, Dr. Charles Mahera akiwa ni katibu, akiwa ni mkurugenzi wa halmashauri, akiwa pamoja kwenye baraza lile, wakawa wanaelewana na nini. Wengine wakasema huyu bwana kapigwa chapuo na mkurugenzi wa uchaguzi taifa Dr. Mahera, huyu sio mbunge wetu, mbunge wa Mahera na nini. Maneno yakawa mengi mengi mengi, lakini mwisho wa siku ndiye mbunge wa Arumeru.
Noah Lembris Savutu Mollel, ambaye naye anatajwa tajwa, ama yeye ashasema mwenyewe kwamba nimo natetea nafasi yangu, sio kutajwa tu, hata yeye mwenyewe ameweka bayana kabisa kwamba nipo natetea nafasi yangu. Namba 7, baada ya Mheshimiwa Noah Lembris, namba 7, dada yetu Amina Mollel. Amina Mollel naye ni katika kinyang'anyiro kile cha 20 alikuwa kidogo ni mzoefu mkongwe, kwa sababu yeye alikuwa tayari ni mbunge wa viti maalum kupitia idara ile ya walemavu, na alipokuwa mbunge pia amefanya fanya mambo kadhaa, amejenga mahusiano, ushirikiano, lakini pia ameachaacha alama fulani katika jimbo, kwenye kata mbalimbali kule amefanya fanya vitu vinaonekana. Na hata hii barabara ambayo ni barabara ya Mianzini, Kidinga, Sambasha, Timbolo, Ngaramtoni kwa kiwango cha lami, historia yake pia unapoielezea huwezi kumwacha Amina Mollel. Yeye ndo alipaza sauti pale kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale Kimnyaki wale Mringaringa, wakati Rais Magufuli akiwa pale kwa ajili ya mradi wa maji, akaita wabunge. Bahati mbaya yule mbunge wakati ule akuwepo ambaye ni Chadema, Gibson Elemesieki. Amina Mollel alikuwepo akajitokeza. Kwa hiyo katika kuongea pale Amina Mollel akaomba hiyo barabara iwekwe lami na rais akakubali. Dr. John Joseph Pombe Magufuli akasema, akaridhia. Lakini sasa akasema kuna swala la fidia, inakuwaje? Wananchi mko tayari kwa barabara lakini hamtadai fidia? Wakasema ndio. Narudia tena mara tatu, mko tayari kwa barabara lakini hamtadai fidia? Ndio. Na mara ya tatu, mko tayari? Ndio. Rais akapitisha barabara, ndio hiyo kama ambavyo tunaona. Lakini changamoto ikajitokeza baadaye kwamba ile barabara waliosema ndio, wengi walikuwa hawana hata, sio wakazi wa maeneo yale ambayo barabara inapita. Kwa hiyo swala hili bado linajadilika, linaendelea na mazungumzo hapa na pale, wale waathirika wakiomba kufidiwa na vitu kama hivyo. Tuachane na hayo. Lakini Amina Mollel ndio huyo, amekuwa kimya toka wakati ule wa uchaguzi, kusema kweli amekuwa kimya kabisa. Yumo hayumo haijulikani, amekuwa kimya kabisa. Nafasi ya 8 Moses Ngereza ambaye aliingia kwa mara ya kwanza kwenye kinyang'anyiro kile cha 2020. Moses Ngereza aliingia kwa staili yake, staili ambayo ilimpaisha na kumfanya akajulikana na pengine ndio ilimsaidia pia kupata zile kura ambazo zilimsababisha kushika nafasi ya 8. Moses Ngereza, ukiachilia tu mambo mengine mbalimbali, lakini alikuja na staili ya wakati ule kulikuwa na ugonjwa wa corona. Corona ilikuwa ikisumbua sana dunia na Tanzania tukiwemo, sumbua sumbua na corona. Na moja ya vitu ambavyo vya kujikinga na corona walikuwa wanasema kwamba kunawa mikono na maji yanayotiririka na sanitizer na nini, tuepuka kushikana, kukumbatiana, misongamano, afya ukipiga piga hivi nani chafya ukipiga basi jizuie na mambo mengine kama hayo. Sasa Ngereza, Moses Ngereza huyu akawa na foundation yake akiwatumia vijana wa UVCCM wakati ule, vijana wetu hawa kijana nawakumbuka wachache kama kina Meredo Justin, kina Meredo Justin, vijana wa UVCCM akawatumia kwenye foundation yake kuweza kusaidia zoezi lile la watu kujikinga na maradhi ya corona, kwa maana ya kwamba alikuwa anagawa sanitizer, ananawisha watu mikono kwenye misiba mbalimbali, watu kwenye misiba kule, basi ananawisha mikono na nini, sanitizer hizo. Alikuwa na foundation yake kabisa na t-shirt kabisa nini na nini, Ngereza Foundation na nini, kwa ajili ya masuala haya misiba na kwenye mikusanyiko humkosi pale kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Ilimsaidia kusema ukweli kujulikana na pia kuweza kupata zile kura kupitia wajumbe wa mkutano mkuu. Nafasi ya 8. Nafasi ya 9, daktari msomi wa Dr. Lobora alishika, yeye alikuja kwa mara ya kwanza, akajitahidi sana kwenye kampeni ya kupita pita hapa na pale na nini, mwisho akapata alichokipata hicho, nafasi yake hiyo ya 9, ambaye sasa hivi kweli amekuwa kimya. Moses Ngereza naye huyu hatujui sana, simsemee, lakini watu wanavizia vizia, wanasikilizia, huwezi jua. 10, number 10, rafiki yangu huyu Henry Obedi Olemejoli ambaye kihistoria ni mwanasiasa, babake alikuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, alikuwa mbunge wa kwanza wa jimbo la Arumeru Magharibi. Wanasema mara nyingine tunda alianguki mbali na mti.
Kwa hiyo nafikiri hii pia ilimshawishi yeye kuendelea kuwa mwanasiasa. Amekuwa kwenye nafasi mbalimbali za chama na nini. Kwa hiyo naye amegombea gombea pia. Katika watu ambao amegombea gombea muda mara kadhaa ni pamoja na Henry Obedi Ole Mejooli. Awamu yake kama ya tatu kama sikosea, aligombea mwaka 2020 na akapata kura hizo alizozipata, kura ambazo zilimfanya akashika nafasi ya 10. Lakini kabla hapo yeye alikuwa pia mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo ndio maana nikasema naye ni mwanasiasa ambaye amebobea bobea kwenye siasa kwa muda. Naye hatuwezi sema sana, lakini nafikiri watu wanavizia vizia, wanasubiria subiria tu kipenga kilie ili waone wanafanyaje. Anyway, hii nimesema tuguseguse tu kidogo wale 10, lakini kuna wengine wengine mle ambao walikuwepo, kina mzee wetu Dr. Goodluck Ole Medeye, nafasi za juu zaidi kule. Dr. Goodluck Ole Medeye walikuwepo kule, kina Dr. Ngida, walikuwa na profesa na nini ambao bahati mbaya wajumbe hawakuwaelewa vizuri. Wakina Amos Kinyunyu alikuwepo naye pia wajumbe wa kumuelewa vizuri. Kwa hiyo wengi walipata kura moja, mbili, tatu tatu nyingi, ngapi, sita ngapi. Hiyo ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Sasa hii ikoje? Usikose next time. Bye bye.